Kitakachosaidia Mungu afanye na ingilie kati maisha yako ni kujua mgawanyo wa mambo ya kufanya wewe na yale mambo ambayo anatakiwa kufanya Mungu. Kuna mambo unatakiwa ufanye wewe na kuna mambo anatakiwa afanye Mungu. Usimwachie Mungu ya kwako wala usiingie kufanya ya Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 29 mstari wa 29. Kumbukumbu la Torati sura ya 29 na mstari wa 29. Mambo yaliyo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini yale yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na vizazi vyetu na watoto wetu milele. Sasa angalia kipengele cha mbele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu ameyafunga ili ayafanye yeye, yanaitwa mambo ya siri. Kuna mambo Mungu ameyafunua ili tuyafanye sisi, yanaitwa ya kwetu. Kwa hiyo sasa kuna vita nyingine Mungu hawezi kukuruhusu uzione wazi wazi, inabidi apigane mwenyewe kwa siri. Tunakumbuka habari ya Elisha na mfanyakazi wake Gehazi. Maandiko nasema hivi, mfalme wa Shamu alituma jeshi likawazunguke. Jeshi lilipowazunguka, Gehazi alipotoka namna hii akarudi ndani, akasema, bwana wangu, tumekufa leo, huko nje kuna majitu ya hatari. Elisha akasema, walio upande wetu sisi ni wengi kuliko walio upande wao. Sasa sikiliza kilichotokea. Biblia inasema hivi, ndipo Elisha akamwomba Mungu Baba, mfungue macho Gehazi aweze kuona. Kwa hiyo kumbe lile jambo lilikuwa ni la siri kati ya Mungu na Elisha. Gehazi akashangaa kama mtu anamnawisha uso. Hey! Wale wa nyuma yao kina nani? Akasema hawa wa nyuma yao ni askari za moto wa kutoka mbinguni, wamekuja kwa ajili yetu sisi. Sasa haya mambo yanakuwa ni asiri, na mpaka utakapomruhusu Mungu afanye nafasi yake, akuachie ya kwako. Kwa sababu kwa wakati ule Elisha alipozungukwa hakuna namna ya kupigana na wale watu. Mungu akaleta ulinzi. Wale jamaa wamemzunguka, hawajui na wao nyuma wamezungukwa. Wale jamaa wanamuinda, hawajui nyuma nao wanawindwa kwa siri. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, kwenye nyumba yako kuwe na ulinzi wa siri wa malaika ambao watakulinda asubuhi, mchana na jioni. Kila unapoenda kwenye duka lako kuwe na ulinzi wa siri. Nyumba yako iwe na ulinzi wa siri. Watoto wako wanapoenda shuleni wawe na ulinzi wa siri ndani yao. Na Biblia iko wazi katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 34 inasema, malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazunguka wamchao Bwana katika kuwapatia mema.